Kinara wa chama cha People's Liberation Party PLP Martha Karua amefanya ziara mjini Hola kumpigia debe mgombea wake wa kiti cha udiwani Ezekiel Mchawala kwenye uchaguzi mdogo wadi ya Chewani unaotarajiwa tarehe 27 mwezi huu Novemba. Karua amewarai vijana kumuunga mkono Mchawala kwa uongozi wa haki huku akitaka IEBC kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki.
Nauliza vijana wapatie kijana mwenzao kura, Ezekiel Mchawala, na mkae hapo mchunge hizo kura. Ezekiel akiwa chini ya chama ya PLP, tutamshika mkono, awe mtu wa kuchapa kazi, awe mtu wa kusimamia haki. Tunataka uchaguzi wa haki, tunataka sauti ya wananchi iwe ndio inatambulika na sio mambo ingine ambayo haieleweki. IEBC tutajua kama nyinyi mtawajibikia Wakenya tukiona vile mnaendesha by election.
Mchawala akihakikishia wakazi uongozi thabiti utakaorejesha hadhi ya wadi hiyo iwapo watamchagua.
Nimechagua hichi chama cha mama yangu Martha Karua kwamba yeye amesimamia haki kuanzia jadi. Kwa hivyo mimi najihisi niko salama kwamba yule atakayesimama kama president wangu, presidential candidate wangu wa 2027 ni kwamba ninahakikisha nachagua mama mwenye hakikisha atasimamia haki, na hata sisi watu wa Tana River haki tutajivunia kwamba kweli tumepata kiongozi mwenye atatuhakikisha ametuwakilisha katika sehemu yetu. Kwa hivyo ni furaha yangu na pia kuwaomba wananchi wa Chewani Ward kwamba siasa hii tunayopiga, hatupigi siasa ya kuchagua kiongozi, tunapiga siasa ya kuchagua usimamizi bora. Kwa hivyo kama ni siasa tulipiga ile ya jadi ya ODM na UDA wako pale ndani. Kama ni swala la UDA na ODM, mbona mpaka sasa hatujapata basari? Kwa hivyo si swala la mwanasiasa ODM wala wanasema wa PLP wa UDA. Sasa tunaingiza PLP kwamba ni chama cha wananchi. Wananchi ndio kusema, ndio sababu tunawaambia ni lazima wananchi wawasilishwe mawazo yao, wapendekeze mapendekezo yao ili yale yatakayofanyika pale bungeni yawe ni masuala ya kutoka kwa mwananchi. Na mimi naamini kwamba chama cha PLP kiko sahihi ili kuhakikisha mawazo yao, mitazamo yao imewasilishwa bungeni.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.